Mara baada ya kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Romain Folz kuwa na kiwango ambacho sio cha kuridhisha kwenye michezo kadhaa ambayo ameisimamia klabu hiyo, hatimaye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umeanza mchakato wa kutafuta mwalimu mpya ambaye atakuja kurithi mikoba ya Mfaransa huyo. Jina ambayo yanatajwa kwa ukubwa kikosini humo ni aliyekuwa kocha mkuu wa zamani wa klabu hiyo Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa yupo nchini Tanzania. Lakini mara baada ya tetesi hizo, KASACO Media ilimtafuta kocha huyo ili kujua ukweli wa taarifa hiyo. Nabi alisema, nimeona watu wanasema nimekuja hapa kwa ajili ya Simba, wengine wanasema Yanga. Hapana, nipo hapa kwa safari yangu binafsi. Nadhani hii ni mara ya tatu nakuja hapa. Tanzania ni nyumbani, ndio maana napenda sana kuja hapa. Tangu nimefika sijakutana na kiongozi yoyote wa Simba wala Yanga. Nikimaliza mambo yangu nitaondoka, alisema hivyo. Lakini pia jina lingine ambalo lipo mezani kwa Young Africans ni la kocha mkuu wa kikosi cha Gaborone ya nchini Botswana ambaye siku chache alikuwa nchini akiongoza kikosi hicho kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya kikosi cha Simba Sports Club, na sio mwingine ni Dimitar Pantev, raia wa Ubelgiji. Mpaka sasa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans hujatoa taarifa yoyote kuhusu hatima ya Romain Folz, lakini taarifa za ndani zinaeleza kuwa uongozi wanataka kuutumia muda. Mpaka sasa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans hujatoa taarifa yoyote kuhusu hatima ya Romain Folz, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanataka kuutumia muda wa International Black kumtafuta mwalimu mpya na kuandaa kikosi hiko. Mimi ni Fungameza Junior.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.